Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu, Uweponi mwa Mungu. Na tangu siku ya jana tumeanza kuitafakari Zaburi ya 27. Jana tulipata nafasi ya kuangalia aya ya kwanza hadi ya tatu, na leo tutaangalia aya ya 4, lakini tutatokea kwenye aya ya 3 ili tupate mtiririko ulio sahihi. Kabla hatujakwenda kujadili aya ya 4, ni kukumbushe kwamba tarehe 14 ya mwezi wa 10 tutakuwa na kongamano la wajane. Mungu amekusudia kubariki maisha yao, Mungu amekusudia kugusa maisha yao, na litafanyika St. Stephen Ngarenaro Arusha. Kwa hiyo kama unamfahamu mjane au wewe mwenyewe ni mjane, basi mkaribishe kwa wale walioko Arusha. Mungu atatufungulia milango kwa wale walioko mikoa mingine kadri Bwana anavyoachilia neema yake, tutafika na huko pia ili kubariki maisha ya wamama hawa ambao wameondokewa na wapendwa wao. Ukumbuke kuliombea tukio hili kwa sababu ni tukio la muhimu. Tutakuwa na uzinduzi wa kitabu maalum kwa ajili yao ambacho Mungu ametupa neema ya kukiandika na tutakigawa bure kwao, na tunaamini kupitia neno la Mungu katika kitabu hicho Mungu atabadilisha na kuponya maisha yao. Tunasoma kutoka katika Zaburi ya 27 na tutasoma aya ya 3 na ya 4. Anasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo na nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatoa muda wake kusikiliza mafundisho haya ya neno lako. Ninakuomba Bwana, neno hili likawe hai moyoni mwake, ukamtie nguvu na kumuinua na kumuimarisha, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea aya hizi jana, tulitafakari mpaka hiyo aya ya 3. Daudi anasema hata jeshi lijapojipanga kupigana naye hataogopa, na vita vijapomtokea bado atakuwa na tumaini. Kitu kizuri anatufundisha katika aya ya 4 kwamba vita, watenda mabaya wanapomkaribia, na jeshi linapojipanga kupigana naye, kuna kitu kimoja anakitaka kati ya vyote. Unajua, ukishaona kuna uadui, unajitahidi kutenga muda wa kutosha kushindana na ule uadui, kupigana na ule uadui, ili walau uweze kujiokoa au kujiponya nafsi yake. Daudi anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami au vita vijaponitokea. Aya 4 anatuambia katika hayo yote neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sisi tunapohangaika kujikinga, Daudi hahangaiki kujikinga, hahangaiki kupanga vita, hahangaiki kuangalia namna gani atajilinda. Anasema katika hali hizi zote kuna neno moja nimelitaka na ndilo nitakalolitafuta. Sihitaji kuanza kupanga jeshi, kuita majemadari, kuita wapiganaji ili nishinde vita. Lazima nijifunze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo kituo chake cha kwanza cha kuketi wakati hatari zinakuja ni uweponi mwa Mungu. Anajua kabisa hapa nitakuwa salama. Sasa sisi tumekimbia kwenda kupanga jeshi, kutafuta watu hodari wa kupigana na adui zetu, badala ya kwenda kuketi uweponi mwa Mungu anayeweza kutupa jeshi imara, anayeweza kutupa watu hodari. Tumekimbia sisi wenyewe kwa akili zetu na mawazo yetu kwenda kutafuta msaada ili tupate kupona na kuokoka katika hatari. Lakini kituo cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukikimbilia wakati wowote wa maisha yako ni uweponi mwa Mungu. Uketi hapo. Haijalishi huku nje kumetibuka, haijalishi vita vimekutokea, haijalishi watesi na adui zako wanakujia kwa namna gani, haijalishi watenda mabaya wamekukaribia kiasi gani, haijalishi umekaa mahali pa namna gani, lakini unapotakiwa kuokolewa ni uweponi mwa Mungu. Unapaswa kuketi hapo. Hapo ndipo penye msaada wake, hapo ndipo penye neema yake, hapo ndipo penye nguvu yake ya wokovu, hapo ndipo ambapo utafunikwa kwa uvuli wa mbawa zake. Daudi anatufundisha jambo la msingi. Haya mambo yote yajapotibuka, kote huku kujapoleta shida, mahali ninakimbilia, mahali ninakimbilia ni kwa Bwana. Mahali ninakwenda kuketi ni kwa Bwana. Sitaketi mahali pengine popote isipokuwa kwa Bwana Mungu. Sasa na wewe unapitia hali nyingi, usizikimbilie hali zile kwenda kutafuta namna ya kujitetea, namna ya kujiokoa. Keti uweponi mwa Mungu. Mungu ndiye atakayekupa hekima. Mungu ndiye atakayekupa uwezo wa kujibu maswali kama utaitwa kuuliza. Mungu ndiye atakayekupa uwezo wa kujitetea kama utahitaji kutetewa. Mungu ndiye atakayesimama kukuletea msaada wake. Yeye uweza wake haufanani na uweza wa mwanadamu. Uweza wake ni wa tofauti na wa pekee sana. Hakuna namna ambayo mwanadamu anaweza kuzidi hekima ya Mungu anaposhuka kuokoa mtu. Kwa hiyo nikutie moyo ndani yako ya kwamba na wewe unaweza kusimama imara. Usije ukajiona kana kwamba ni mtu ambaye utaangushwa na hiyo vita inayopangwa. Ukitaka usianguke, keti uweponi mwa Mungu. Daudi anasema mbali na hayo yote kutokea, mi nataka jambo moja, nataka nikae uweponi mwa Bwana, na hilo ndilo nitakalolitafuta. Sitatafuta silaha zilizo bora, sitatafuta askari walio bora, lakini natafuta kuketi nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Sasa na wewe fanya hivyo. Tunaona katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, ukianza kusoma kuanzia aya ya kwanza utaona namna ambavyo majeshi ya mataifa matatu yanakutana kumjia Yehoshafat. Aya ya kwanza anasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafat vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafat wakisema, wanakujia jamii kubwa juu yako watokao Sham toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo En Gedi. Hawa watu wamekutanika kumpiga mtu mmoja, ni mataifa matatu, na waleta habari wamemletea habari Yehoshafat kama mfalme. Aya ya tatu tunaambiwa Yehoshafat akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Angalia vizuri, jeshi limejipanga, lakini Yehoshafat anakimbia uweponi mwa Mungu. Haendi kusema sasa tuanze kupanga jeshi. Kumbuka haya mataifa yanamjia tayari, wameshaiandaa vita na waleta habari wameleta habari mpaka kwa mfalme. Lakini jambo anafanya Yehoshafat, anasema akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yaani wakati watu wanatakiwa kula ili wapigane vizuri, anasema chakula hakitatusaidia, uwepo wa Mungu ndio utakaotusaidia. Kutafuta askari na kuwapanga haitatusaidia, ila uwepo wa Mungu ndio utakaotusaidia. Aya ya 4 tunaambiwa Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Alijua Mungu anayemwendea ni Mungu mwenye uweza na nguvu, na hakuna mtu atakayesimama kinyume cha Mungu. Kama Mungu amesema utapigwa, utapigwa. Kama Mungu amesema nitakuokoa, atakuokoa hakika. Kwa hiyo cha kwanza ni kumshawishi huyu anayefanya maamuzi yote, ili tujue nini atakalotutendea. Sasa sisi tumekimbia kwenda kutumia nguvu zetu wenyewe. Tumekimbia kwenda kujisaidia wenyewe. Tunatakiwa kusaidiwa na Mungu. Hatutakiwi kujisaidia wenyewe. Uwezo wetu ni duni, uwezo wetu ni mdogo. Yehoshafati anatufundisha somo zuri kama ambalo anatufundisha Daudi. Wakati vita inapangwa, wewe nenda mbele za Bwana, kaa uweponi mwa Mungu. Hapo ndipo penye ushindi. Maana Mungu uweza wake hauzuiwi na mwanadamu yoyote. Akishasema atakuokoa, lazima akutoe katika mateso, lazima akushindie hiyo vita. Hawezi kukuacha ukaangamia. Usije ukaanza jitihada zako mwenyewe, nenda kwanza kwa Mungu. Mfalme hajaenda pengine popote. Tunaambiwa akamwelekezea uso wake, akaelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu na Yuda wote wafunge. Kwa hiyo taifa zima likafunga, wote wakaketi kuomba. Na ndipo ukisoma kuanzia aya ya 14 kutelemka, unaona Mungu anawajibu, anawaambia vita si yenu, kwa sababu wameingia kwenye uwepo wa Mungu. Aya ya 14 anasema, ndipo Yaazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yaieli mwana wa Matania Mlawi na wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi hili kubwa, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Mungu anaamua kupigana mwenyewe kwa sababu umeenda umekaa uweponi mwake, uko katika mipaka yake, uko katika territory yake. Kwa hiyo anaidefend territory yake na walio ndani ya ile territory. Uwepo wa Mungu ni mipaka ya Mungu kukaa. Hawezi kuruhusu mipaka yake ikaingiliwa na adui wa namna yoyote. Kwa hiyo analinda vilivyomo ndani ya uwepo, vyote vinakuwa salama. Ndipo kwa sababu Yuda yote imeamua kuingia uweponi mwa Mungu, Mungu anasema sasa hii hamtapigana nyie, nitapigana mwenyewe. Vita unayopigana hupaswi kupigana wewe. Ukiingia uweponi mwa Mungu, Mungu atakupigania vita hiyo nawe utashinda. Ubarikiwe sana na neema ya Mungu iwe juu yako.